Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa cabinet scandals and Poghisio anatuambia vitu vya ajabu sana kuhusu Murkomen, Duale na Chirchir. And majina haya ukiyasikiliza utagundua hawa ni watu wa karibu sana wa William Samoei Ruto. Now, this is what's happening. Former cabinet Minister Samuel Poghisio has raised concerns over President William Ruto's commitment to fighting corruption, challenging the head of state to first tackle alleged graft within his own cabinet, ambayo sio kitu kibaya, si ndio? Kwa sababu tunaelewa kwamba ufisadi ni adui wa maendeleo ya taifa, na kama ikichukuliwa serious, kama ni kitu ambacho kinaweza kikafuatiliwa vizuri, basi tunaweza tukasave pesa nyingi sana ambayo inaweza ikatusaidia kufanya kazi zingine ambazo mwisho wa siku zitatufanya sisi kama Wakenya au kama taifa letu kupiga nini, kupiga hatua. Lakini Ruto sometimes haeleweki, kwa sababu sasa huwezi ukasema kuna watu wanajihusisha kwenye maswala ya ufisadi, lakini at the same time hautaki kuchukua hatua. In fact, kama kuna sehemu Ruto alijipunguzia points nyingi sana ni hapo kwa kuzungumzia ufisadi, kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari alikuwa ameshapokea taarifa zao kwamba wanaenda kinyume na sheria, kwa sababu ufisadi si ndio kwenda kinyume na sheria, yani unafanya kitu ambacho hakiruhusiwi, yani mtu anafanya kitu ambacho hakiruhusiwi ambacho kinarudisha taifa nyuma, afu anakosa kuact and at the same time anataka kufanikiwa kama rais ambaye ataacha historia nzuri, alama nzuri na nini na vitu kama hivyo. Sasa unashangaa ama ushajua vizuri kabisa ufisadi ni mbaya na ushaona kabisa kuna watu ushapata, not even kuona kwamba kuna watu ambao hawafanyi vizuri, then kwa nini uliwaacha? Lazima watu wakuulize kama je, uko serious na kitu ambacho nazungumzia, swala la ufisadi unataka kuimaliza, unataka mambo yaende vizuri, clean kabisa, then do something. Now, speaking at a public forum on Monday, September 1st, 2025, Poghisio accused Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, Health CS Aden Duale, and Roads and Transport CS, though, Davis Chirchir of accumulating wealth through questionable means. Of course, hawa sasa hivi watakuwa matajiri, naweza nikasema hivyo. And I think utajiri wao tutazungumzia na ni kitu kipi pia ambacho kinaendelea, labda wanapataje hiyo nafasi ya kuendelea kutajirika na mambo kama hayo. So President Ruto, are you willing to remove the log in your own eye? That is Murkomen, Duale and Chirchir. I think Poghisio asked, not thinking, but again, Poghisio asked, stop condemning a speck everywhere and look at the log closest to you. They are corrupt and we all know how they acquire their wealth. Watu wameshakuwa matajiri muda mfupi huo. Anyway, Poghisio emphasized that any genuine anti-corruption drive must start at the top to restore public trust. He warned that failure to act against powerful cabinet members would undermine the credibility of Ruto's reform agenda. But again, here is the point. Naomba usikilize hii part. Poghisio is emphasizing that any genuine anti-corruption drive must start at the top to restore public trust. At the top. He warned that failure to act against powerful cabinet members will undermine the credibility of Ruto's reform agenda. Nisikilize mtazamaji wangu. Yaani Ruto kupambana na wale marafiki zake ambao nimekutajia, Duale, Chirchir na Murkomen. Yaani Ruto kuamua kabisa mimi nataka kupambana na hawa watu kwa sababu ni ngumu. Yaani ni ngumu sana, ni ngumu. And I told you very well kwamba sawa, serikali inawezekana kuna namna ina operate na kuna namna vitu vinatakao kwenda. And mtu anataka kuweka watu ambao yuko nao comfortable kwenye kazi. Of course hata kwenye kazi yako lazima utaweka watu ambao yuko comfortable kabisa kwamba mimi nikimpa huyu nafasi then kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nitakuwa comfortable kufanya nao kazi. And so there is no problem kwenye kuwa na watu ambao uko comfortable kufanya nao kazi. But at the end of the day ni watu ambao unaweza ukawaambia kwamba this is wrong, this is right. Hii usifanye, hii fanya. Okay, ni watu ambao wao wenyewe wanaweza wakakuapproach wakakwambia kwamba mkubwa, hii tulikuwa tunaona hivi, hii tusifanye hivi, hii tufanye hivi. Unajua kama hamwezi mkasaidiana kwenye hiyo angle ya kushare ideas ambazo zinaweza zikawasaidia Both side. Yani sio kwamba huyu mzuri, yani ni mzuri, yani ni mzuri mzuri mzuri, hawezi akaambiwa kitu, au huyu ni rafiki yangu, hamwezi mkatoboa. At the end of the day lazima msaidiane, na kwenye kusaidiana kuna kutofautiana kimawazo, kikazi, kibiashara, kinini, lazima watu watofautiane. Lakini namna ambavyo huwa tunaona vitu kwenye serikali hii hapa ni kwamba hawa kwa sababu ni timu fulani, ni hiyo timu, whether wewe amefanya makosa, whether hajafanya makosa, ni hivyo, itakuwa kwenda hivyo. Kwa hiyo sometimes urafiki too much, uteam mwingi ambao unatengenezwa hapa unafanyaga vitu vingine bwana visiendelee namna ambavyo inatakikana. Kwa hiyo yani kwenye swala la Ruto kudeal na watu ambao wako karibu naye, kwa sababu wale ndo kabisa wanachukua. Uwezo ukaniambia, trust me, uwezo ukaniambia leo hii mimi siwezi nikakuamini. Ukiniambia kwamba bwana unajua nini Double J, kuna watu ambao wanaiba hapa na Ruto hawajui, au kuna watu ambao wanaiba na ni wadogo wadogo, kuna wakubwa wakubwa ambao kuna vitu vingine ambavyo huwezi ukaniconvince kabisa, mtazamaji wangu. Now, the former ICT minister urged parliament and oversight bodies to hold influential individuals accountable, cautioning that selective justice will only deepen public frustration and erode confidence in government. Tayari tumeshafika huko, yani nyuma, hata sio sasa hivi, hata sio eti siku za usoni, tulishafika huko sehemu ambapo hatuamini tena serikali, hatuamini tena viongozi, tupo tu hivyo. But again, hey, unaona sasa shida iko wapi? Ruto hawezi kucontrol watu wake kwa kuambia kwamba hii unafanya vibaya, hawezi, kwa sababu yani urafiki na uteam tayari ulishatengenezwa na wanafanya hivyo, yani wanafanya kazi kifamilia, yani kifamilia fulani ambao huwezi, hakuna mtu ambaye anarekebisha mwenzake, wala hata wakirekebishana ni kama labda biashara zao haziendi vizuri, deals zao labda hazijaingiana vizuri, but when it comes to masuala ya mwananchi, inakuwa ni vigumu sana. Now hii statement pia ina kitu ndani yake. The former ICT minister urged parliament and oversight bodies to hold influential individuals accountable, cautioning that selective justice will only deepen public frustration and erode confidence in government. Sikiliza, parliament ilishaharibika. So when you find someone talking about parliament kwamba wewe inatakiwa kuchukua hatua, inatakiwa si amezungumzia pia oversight bodies. Ni kina nani wewe leo hii wanaweza wakajitokeza na wao wakaamua kuangalia tu Kipchumba Murkomen au wakamfuatilia Chirchir au wakamfuatilia Duale? Nipe hao watu watatu, they are very powerful kwenye serikali hii hapa. And tunaishi kwenye, yani hata nashangaa mbona inakuwa hivyo, hatutaki kwenda hivyo, lakini sasa bado tupo tu enzi zile za zamani, kwamba sasa kwa sababu kuna watu ambao wako close na president, uwezo ukawafanyia uchunguzi, uwezo ukawauliza maswali, uwezo ukawafanya nini, kwa sababu at the end of the day hata wanaofanya hivi vitu bwana ni watu, yani ni ngumu, ni ngumu sana. Yani parliament ndio hivyo, haiwezekani. Kama Ruto mwenyewe hawezi akaambia wenzake kwamba mnafanya vibaya, of course wanafanya biashara sehemu moja. Niambie kama hao watu wengine wanaweza wakafanya uchunguzi, kwa sababu Duale sio nini imepotea, SHA sio nini nini imepotea, pesa fulani hapo imepotea, sio hospitali zingine zimefanyika nini. Nipe tu mtu mmoja anaweza akajitokeza akafanya hiyo kazi. Ipo. Wewe unaona kuna mtu anaweza hata aka oversight, yani akaanga wapi? Labda si hizo maswali tu mnaonaga hapo kwenye bunge au hata kwenye sio mikutano hizo ambazo wanakuwa si hakunaga yani kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika. Parliament ndio ilishaharibika zamani sana. Hiyo itakuwa ni vigumu kidogo. Now, Poghisio also linked corruption to resistance against the government's new e-procurement system, arguing that entrenched interests benefit from loopholes in a manual procurement process. The e-procurement system threatens those who thrive on corruption, which is why it faces opposition. He said, urging a collective effort from parliament, county assemblies, and the executive to implement reforms. He concluded that Kenya's fight against graft requires transparency, accountability, and political will, starting from the highest level of government. Poghisio remarks highlights the growing debate on corruption within Ruto's cabinet and the urgent need for decisive action to strengthen public confidence in government. Yeah, and before hata nikupe comments za watu kuhusu discussion hii hapa, when it comes to ufisadi, kama tu alivyosema Poghisio kwamba inatakiwa kuanza juu, yani ingetokea kabisa tumekubaliana kwamba vita hii hapa tutaanza kuipiga kutoka juu, and tunaona kabisa president yuko very serious about hii issue ya kufight corruption. Sasa hivi tungekuwa mbali, yani kwa upande wangu mimi naamini tungeshakuwa mbali, yani tungeshafika mbali sana. For example, tuamke tu kesho, yani upate taarifa kwamba Ruto naye ameamua yule Duale ajibu kwa nini hiyo SHA, not even kujibu, achukuliwe hatua.
Kama hawezi akaelezea SHA shida iko wapi, mbona pesa zimepotea, mbona mahospitali fake ziko. Yaani Ruto tu ameamua kama mbaya mbaya. Wewe unadhani wadogo zake wataona nini? Wadogo wake, wadogo zake kabisa, yani ambao wako huko chini, wana nafasi zingine ndio kubwa kubwa, lakini za serikali, lakini bado chini chini, ndogo ndogo zile. Wewe unadhani kuna mtu anaweza akacheza na hata akifanya ufisadi wa aina yoyote ile, atakuwa na kauoga fulani kwamba kama yule ndo alifanywa hivi, mimi nitafanywa nini? So that one is not happening kwa sababu wale wakubwa they are doing it and they are just comfortable. At the end of the day hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, mtazamaji wangu. So mwingine hapa nimeona anaitwa Leo na Mukasi anasema, hii ni comment ya mtu tu Mkenya tu ambaye pia amekutana na story hii hapa ya Poghisio kwamba and those characters who are shouting the loudest at two term should all be investigated. They just want to hide under this slogan and avoid prosecution. Umesikia? Yeah, those characters who are shouting the loudest at two term should all be investigated. They just want to hide under the slogan and avoid prosecution. Kuna watu wamefanya vitu vya ajabu sana huku nje. Include hawa wabunge, include hawa CSS, include akina nani, wote wote ambao unaona Kenya Kwanza leo hii hapa. Most of them wamefanya vitu vya ajabu. Lakini niamini, lazima waendelee kusupport, lazima waendelee kufanya hivyo vitu ambavyo unaona wanafanya kusupport William na nini na vitu. Hivyo vitu vyote ambavyo unaviona sasa hivi. Ndio waendelee na wao pia kusurvive. Ndio waendelee hivyo hivyo ambavyo wanaendelea, mtazamaji wangu. So yani sio rahisi. Yani sio kitu ambacho naweza nikasema ni rahisi. Yani ukiona watu wanaimba too much or two term, there is something behind it. It's either labda kuna kitu anapewa nzuri, tenda ipo kwa sababu hawezi akalipwa, kuna namna tu wanalipana. Wanasiasa ni wanasiasa tu, at the end of the day wana namna ya kufanya vitu vyao. Unaona? Kuna mambo mengi tu ambayo wanafanya. Haya, kuna mwingine anaitwa Charles, ana comment kwamba those mentioned are thick-headed because at this moment they are protected but their time will eventually come. Umenipata eh? Yaani sasa hivi inawezekana kabisa wanakuwa protected. Kwamba there is nothing ambayo inaweza ikafanyika, mimi niko hapa, mimi ni president, mimi ni mtu wenu, mimi ni mtu wenu wa karibu. Umeona vitu kama hivyo sasa. Sasa yani hakuna kitu kibaya au hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanyiwa. But muda wao unakuja, na muda wao unakuja vipi? Serikali hii hapa iwapo haitapata nafasi, iwapo haitapata, iwapo itatolewa, niseme hivyo, kuna watu wataingia. And na imani, nina imani hata kama after 10 years, hata kama after ifuatiliwe, mimi naomba ifuatiliwe kwa sababu hatuwezi tukang'ang'ana, hatuwezi tukawa tunatoa ushuru, hatuwezi tukawa tunachukua madeni, hatuwezi tukachukua manini, lakini mwisho wa siku hatuoni hatua yote ambayo. Kwa hiyo yani hivi vitu bwana vinatakiwa kuwa vinawekwa tu na viongozi wa siku za usoni, hizo siku zingine ambazo zinakuja. Jamani, let's do something, tusiache ipite hivyo. Daniel mwingine anaitwa Daniel anasema, Mr. Poghisio, you talk the fact. Mr. Ruto himself is the leader of corruption people or of the corrupt people in the government. Of course, yeah, naamini hivyo. And mara nyingi kuna mambo mengine ambayo yanaonekana, kwa mfano unakuta kuna hela zingine ambazo zinadaiwa waga wanapewa hawa wabunge, but again they can't accept. At the end of the day wanaficha, hawezi kabisa wakakubali. Rigathi Gachagua told us that wabunge wawe makini sana kwa sababu wao wanakuwa recorded wakati wakipokea hongo kutoka kwa William Samoei Ruto. Na I think nimeona, yeah, nimeona kuna anaitwa nani? Kuna mbunge kaongea point ya maana sana hapa. Hebu niangalie, subiri kidogo mtazamaji wangu. Kidogo tu niangalie kuna nani? Ehe, kuna huyu mbunge ameongea point ya maana sana hapa baada ya I think hii video watu wanataka kuiona kwanza alafu ndo tuendelee.
Wewe ulisema wabunge kazi yetu ni kupokea hongo. Ulisahau kuambia wananchi hongo ilikuwa inatoka kwako. Sasa kuanzia tukirudi tumeacha, hatutachukua hongo. Kazi yako tu itakuwa kufuta watu wako. Duale number 1. Number 2 tutawaambia kesho. Tukimalizana na wao, na wewe ujue hao wananchi walikupatia kazi ya miaka 5. Kwa hivyo na wewe maliza ukienda tu. Kwa maana hao wamechoka na wewe. Wewe unasema Sisi tumekuwa tukitafuta kura, mara tunasema Tibim, mara tunasema Tialala, mara tunasema one term. Wewe umesahau ulitafuta kura kwa kusema hasla, hasla, hasla. Ajenda yako ilikuwa hasla. Umechukua kiti, umesahau wao hasla. Saa hii ndio wanateseka. Kazi yako ni kusema polisi, mkiona kijana hasla, piga risasi mguu. Kwa hivyo hata wewe umetuchokesha. Maliza ukienda. Yako ilikuwa 5, hatutakuzuia kufanya kazi. Wewe tuanga kazi. Lakini baada ya 5 years home. Hii broad based tulikupatia donation ya experts. Hapana misuse our experts. Watumie vizuri vizuri, tunawachukua next year December. Kitu ingine Bwana Rais, ile miaka ya watu kuja kupiga magoti mbele ya rais kama wajumbe ndio wapate maendeleo, hii hatufanyi. Ulipigiwa kura na wananchi wa Kenya. Fanya maendeleo Kenya, sio upendeleo kwamba unafanya mahali walikupigia magoti. Mungu tunayemjua ni Mungu mmoja. Mungu aliye mbinguni ndiye peke yake tunapigia magoti. Wewe rudi ground, chapa kazi. Usipotengeneza mabarabara 2027 home.
Kimeumana, watolewe tu kazi yao kama si, nimeona hawawezi wakaresign. Yaani kama wanaweza wakatolewa kazi watolewe tu kazi, ndio itakuwa ni vigumu. Aya, Samuel anatoa comment yake kwa kusema kwamba yes, Poghisio has hit the nail on the head. That's very, very true. Corruption can't be fought by meandering words in rallies without proper and accountable action. We want to see the suspect stepping down first before investigation starts. Yaani kama wewe kuna namna unadaiwa, yani ulifanya kitu fulani ambacho hakipo sawa, kitu ambacho kipo kabisa kinyume na sheria, yani tayari imeshagundulika na inaonekana, wewe unatakiwa kabisa unakaa kando kabisa, unatakiwa kuwa umekaa kando kabisa na kesi ifuatiliwe, ijulikane umefanya kitu gani, and mwisho wa siku ndo nchi inaweza ikanyoka, nchi inaweza ikawa straight only tukiamua kufuatilia vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. But again, najua mtu anaweza akawa anajiuliza hawa wanakuwaje wako sawa and at the end of the day hakuna kitu ambacho kinafanyika. So number one, wana ukaribu fulani na William Samoei Ruto, and ni ukaribu ambao mimi nimezungumzia kwa muda mrefu sana. Yaani kuna ukaribu ambayo watu wameshakuwa marafiki kiasi cha kwamba huyu, yani ni kuna urafiki ambao ipo kwamba hata akifanya makosa siwezi nikazungumza chochote. And do you know the reason why waga inafikia hiyo level? Inafikiaga hiyo level kwa sababu tayari nyie mnajuana kwa vitu vyenu ambavyo mnafanya. Yaani huyu anaweza kaa anafanya vitu vya ajabu sana, huyu anajua, huyu the same hivyo, wanajuana hivyo kabisa, wanajuana mpaka wanaweza kwamba bwana, kuna kitu fulani hapa mimi naomba au not even naomba, wanajuana kabisa, huyu naye alipata hii na alichukua hii, wanajuana na Ruto anajua everything. Hakuna wewe unataka kuniambia kuna docket Ruto hajui kinachoendelea? Anajua kila kitu, na hizo dockets hazifanani. Sio kama unanielewa, hizo dockets hazifanani. Kuna dockets ambazo unaweza kukuta ni za Ruto tu, but kuna watu kabisa wanawakilisha, but ni zake yeye mwenyewe anajua kabisa, hii docket ya kwangu hii, yani hii ni yangu na mimi na control kabisa. Same way hata kwa Raila, trust me, energy hiyo ambayo mnaiona leo hii, anajua vitu vingi sana kwa sababu Wandayi yuko pale and wana coordinate na Ruto, wana coordinate na Raila. Kuna dockets ambazo ana control Raila. Najua huwezi ukaamini, lakini that's happening. And wanamuuliza, baba, umesema hapa tuende direction gani? Na wanaambiwa ni nini wanataka kufanya, kwa sababu baba amekuwa hapo kwa muda mrefu sana. So ukaribu wao na William Samoei Ruto sio kitu cha I mean, sio kitu cha mchezo. Sio kitu cha mchezo, and kuna dockets ambazo hupewi bure bure. Yani kuna dockets za biashara, yani dockets za pesa, na ni dockets ambazo wanahakikisha kabisa wanachokipata ni kubwa kuliko kitu ambacho kinaenda kwa wananchi. And it's possible and it can happen. Kwa hiyo mtu asikwambie kitu. Number two, wanaishi kwenye mazingira ya kwamba huwezi ukafanyiwa kitu. Namaanisha nini nikisema huwezi ukafanyiwa kitu? Wanaotakiwa kukuchukulia hatua wanakuwa control. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo yani mpaka lazima waambiwe kwamba hey, EACC, Kuna Murkomen na amefanya ABCD, kuna Duale na amefanya ABCD, kuna nani nani na so unaona EACC wana not that hawajui kwamba SHA kuna shida, e-citizen na nini na nini, wanajua kila kitu. But jiulize kwa nini bado hajaenda kufuatilia story kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Jiulize kwa nini hawajafanya hivyo. Hawafanyi hivyo kwa sababu wanajua vizuri kabisa kwamba lazima tupate signal kutoka kwa mkubwa, ndo tufanye hivyo, lazima tupate signal kwa mkubwa. So uwezi ukafanyiwa kitu, wanaotakiwa kukufanyia kitu wao wenyewe wanakuwa controlled. Again, nani anakushika? Nani anakushika? Nani anakuuliza maswali? Hakuna. Number 3, uoga wa we are going home pia inaweza ikachangia kwa sababu tunaenda nyumbani. Kwa hiyo yani at the end of the day lazima tujaze mifuko vizuri, and that's happening. Ni binadamu na binadamu wanafikiria, na ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukikaa chini upige hesabu zako, kitu ambacho nakwambia it's true and it's happening, it can happen and it's happening, not even it can but it's happening right now. Lakini pia niseme mtu anashangaa Ruto anahusika vipi na hizo dockets au corruption na nini. Niamini Ruto hachukui direct eti anaingia kwa docket anachukua pesa. No, si ana hawa watu na hawa watu kuna namna wanaweza wakafanya mambo yao. Wewe unadhani ni ngumu? Sio ngumu. Sio ngumu, ni marafiki zake wanamwambia sisi huku bana tumefanya hivi, hapa nimefanya hivi, na hii ndio imepatikana, na hii ndio inatakiwa kwenda hivi na hivi, na at the end of the day unakuta mambo yanaenda tu. Haya, wabunge walishajichanganya zamani sana, hawezi tena wakawa control hawa watu. Wao wenyewe wanakuwa controlled. Anyway, wananchi mwisho wa siku na sisi pia hatuna nguvu. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vinafanya ufisadi unaendelea na hawa watu wasichukuliwe hatua. Maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, usure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.